Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027 ambayo Tanzania itaandaa kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kupitia Pamoja Bid. Mashindano haya yanatoa fursa ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kukuza uchumi, kuimarisha utalii na mshikamano wa kikanda. Maandalizi yanahusisha ujenzi na ukarabati wa viwanja vya michezo, viwanja vya mazoezi, miundombinu ya barabara pamoja na uratibu wa kamati mbalimbali kwa kushirikiana na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Tanzania itakuwa na vituo vitatu vya mashindano ambavyo ni Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar, ambapo kila kituo kitakuwa na viwanja vitano vya mazoezi vinavyokidhi viwango vya CAF. Katika jiji la Dar es Salaam, ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 41.7, ambapo kazi zinazofanyika ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa kisasa wa kuchezea, maboresho ya eneo la VVIP, ujenzi wa skyboxes na mifumo ya kisasa ya usalama. Aidha, viwanja vya mazoezi vya Leaders Club, Farasi na Gymkhana 2 vinaendelea kujengwa huku Meja Jenerali Isamuhyo, Gymkhana 1 na shule ya sheria tayari vimekamilika. Mkoani Arusha, ujenzi wa uwanja mpya wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 32,000 umefikia asilimia 88. Sambamba na hilo, ujenzi wa viwanja vitano vya mazoezi unaendelea na ukikamilika utakidhi kikamilifu mahitaji ya CAF kwa kituo hicho. Serikali pia inaendelea kujenga barabara zitakazounganisha uwanja na mtandao mkuu wa barabara ili kurahisisha usafiri wakati wa mashindano. Kwa upande wa Zanzibar, ujenzi wa uwanja wa Fumba wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 36,500 umefikia asilimia 73 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka 2026. Viwanja vitatu vya mazoezi tayari vimekamilika huku vingine viwili vikiendelea kujengwa. Aidha, ujenzi wa uwanja wa Suluhu Academy wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 20,470 umefikia asilimia 63 na unatarajiwa kukamilika Disemba 2026. Mbali na miundombinu, serikali imeendelea kutekeleza mahitaji muhimu ya CAF na tayari imelipa ada ya uwenyeji ya dola za Marekani milioni 30, imetoa misamaha ya kodi kwa huduma zinazohitajika na CAF, imeendelea kukamilisha mfumo wa visa ya pamoja kwa Tanzania, Kenya na Uganda, imeimarisha ulinzi na usalama, imeandaa makao makuu ya CAF Secretariat katika jengo la JNIC na kuunda kamati zote za maandalizi kwa kuzingatia miongozo ya CAF. Serikali pia imeandaa mpango mkakati wa maandalizi ya AFCON 2027 na ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha mkakati wa kimataifa wa hamasa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo. Kwa upande wa timu ya taifa, serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inaendelea kuimarisha Taifa Stars, kutambua vipaji vya vijana, kuwajumuisha wachezaji wa diaspora na kuboresha benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Kupitia kauli mbiu Twenzetu Tanzania Where Africa Was Born na Karibu Tanzania Where Africa Was Born, mkakati huo unalenga kuhamasisha ushiriki wa wananchi, kutangaza vivutio vya utalii, kuonyesha fursa za uwekezaji, kuhusisha vyombo vya habari na kutumia majukwaa ya kidijitali kutangaza mashindano.